Changamoto za ndoa changa, na ndani ya studio Bi Mswafari na Mkala tayari wamerudi. Karibuni sana.
Asante.
Jioni ya leo mtazamaji, tulikuwa tunataka kuangazia ndoa changa, maanake tuliweza kupata arafa tulipokuwa mapumzikoni kuhusu changamoto wanazopitia wanandoa wachanga.
Wachanga.
Na pia hapo tumeona kwanza kuna mmoja anasema miezi 3 tu baada ya kuolewa kwamba mume wake alianza kutumia simu yake kuandikiwa na wanawake wengine simu message, na wakati huo nilikuwa mjamzito. Na badala ya yeye kunipeleka hospitali alikuwa ananiuliza pesa ya kupeleka maiti yetu kwetu ni ngapi? Miezi 3 Bi Mswafari.
Sasa hata huyo wa miezi 3 amejaribu. Wanangu wapenzi, siku hizi kuna mambo. Kuna mwingine waliachana na mke baada ya wiki 2. Na wiki 2 wametoka wameenda honeymoon, waliporudi huyu mwanamke katika hiyo honeymoon waliokwenda, simu yalala kifuani.
Walifanya harusi kabisa, wakalisha na keki kila kitu.
Sasa siku hiyo sijui ilitokea ni bahati gani tu simu ikabakia chini, ikalia, bwana akashika. Anamwambia fulani uko wapi? Sasa akauliza kwani wewe ni nani? Akanambia mimi ni mume wa fulani, huyo fulani ambaye ni mke wake. Anamwambia ni harusi iliyofanywa kanisani. Sasa huyu bwana akasema, kwani huyu mwanamke ana bwana? Sasa kidogo alipotoka akamwambia, ai, hebu shika hii simu. Akaanza kuulizwa na bwanake, uko wapi? Sasa huyu bwana akatatizika tena sana. Yule bwana akaniambia, na kuhakikishia huyo ni mke wangu, niko na watoto wawili, na kama huamini nikutumie picha. Hivyo wewe ulimuoa lini? Wiki 2 zilizopita. Na nataka kukwambia katika harusi hiyo ya kuchangiwa kwa ukubwa na kanisa, harusi ilibakia kwamba watu wafanye nini? Waachane. Baada ya wiki ngapi? 2. Sasa mimi nashangaa wakati mtu anapokwenda kuoa mpaka wewe mwanamke mwachane baada ya wiki 2, wewe unaoa mke wa mtu. Lakini saizi unajua mambo ya hizi harusi, ndoa zinazovunjika zinanishangaza, maanake zimekuwa na gharama kubwa na kwa kuharibika ni haraka. Maanake ziko na gharama kubwa sana. Sasa unakuta kwamba sasa huyu alikuwa akilala na simu ili kwamba na communicate na bwanake, na huku alikwenda akapatiwa mazawadi kwamba ni mke wa fulani. Sasa nikauliza, jamani, huu urafiki ulikuwa ni wa siku ngapi? Anasema walimaliza nusu mwaka katika huo urafiki, hapo hapo ni kuingia kwenye ndoa. Kijana ukimwangalia ni kijana ambaye kidogo miaka ilikuwa inavuka kidogo ya kufanya nini, ya kuoa. Lakini mtu amekutia hasara kama hiyo, mmeenda honeymoon, mkirudi harusi inavunjika. Na nataka niwaambie ni vile basi nyinyi hawa watu hamuwaoni. Wale ninawaona katika hizi ndoa changa hata utashangaa. Kwa sababu mambo mengine ni ya kipuzi kipuzi tu, na mengi zaidi yanachangiwa na nini? Na simu. Hasa ni vyema watu waelewane kabisa, tutakapokuwa tunaoana hii simu tutaitumia kivipi? Maanake hii simu ndio kuleta matatizo yote. Na pale siku ile nilikuwa nimewaambia wanangu wapenzi, watu kama wameoana, ya ule urafiki wa kitambo ni wewe mwanamke uache na mwanamume uache. Maanake nyinyi mmeungana, mmekuwa ni kitu kimoja. Alafu kama ni kutafuta marafiki, tafuteni marafiki wale wako na experience kwa ndoa. Lakini kama itakuwa leo kanza umeenda harusi, kesho uko na wale wale marafiki ambao hawajaolewa bado, mkala labda umeoa, kesho uko na marafiki wale wale ambao utakuwa hauwezi kubadilika ukawa kama ni mtu ambaye amekuwa. Sasa na hili kitu kinanishangaza ni hivi, wewe ushaamua kwamba huyu ni wangu, kwa nini kutuma ujumbe kwa wale wa zamani? Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nasema kwamba hamtabadilika, manake tumezungumza na nasema Mungu kwa nini aliniweka katika hichi kizazi ambacho hakielewi? Manake naona kama utapendaje watu wawili? Utapendaje huku uko na mume amekuoa, huku kuna mtu unawasiliana naye? Na kila siku nawaambia hapa kwamba huwezi kupenda wanaume wawili, na mwanamume usidanganyike, huwezi kupenda wanawake wawili sawa. Huu ni uongo kabisa. Penzi lile la kimungu linaenda kwa mtu mmoja tu, au yukoje au yukoje. Ndio pale wakasema love is blind. Maana utakuwa kwamba pale ulipo ulifika, ulikita mizizi hata usikii. Lakini kukiwa kuna
Kwa hiyo Msafari anasema wale watu wanawake wawili, kuna mmoja yupendwa zaidi mke mwingine.
lazima hata nikwambie pale pale yule kwa mfano kama kuna mtu ambaye akona mke, sasa tuchukulie mtu akona nani na mke na ameenda kuanza mahali pengine, lazima kuna kitu amekichukia hapa. Maana huwezi kwenda tu kila kitu kiko sawa alafu ushtukie kwamba umeenda. Kuna mambo mara mbili, kuna mambo mengine yanatokezea hivi, kuna mambo yanaingia kwa nyumbani yakuwe kwamba yani sasa ni kama mmezoeana. Yule mwanamke hajui jukumu lake kwa yule mume ni nini. Sasa yule mwanamume ataenda tu, unajua niliwaambia siku moja wanaume hawatongozi, wanaume ndio hutongozwa. Sasa huyu mwanamume umemchukulia ile kwamba mwanamume roho yake amechoka, ametoka ameenda nje. Akienda nje kule kuna majaribio mengi. Sasa atakwenda kujaribu tu kama kupiga roho nini pasi. Lakini atakapokwenda ni kupiga roho pasi ashanaswa. Sasa akifika pale, huku mke yuko nyumbani, huku pale huyu anamwambia mimi nilizaa. Sasa utaanza kugawanya rent, wapeleka huku, huku naye Wataka kula, wataka watoto nini. Sasa waanza kuona ile mabadiliko, mbona mimi sikuelewi? Sasa kuna wale walioa kwa bahati mbaya, alikwenda tu kwa sababu ya kwamba alikosa furaha ndani ya nyumba akaenda kujaribu.
Majukumu mengine.
Na kuna wale ambao wamekaa sasa, naona kuna ile umri unaenda kwamba umefika kwamba mama labda amefika menopause. Hawa bado ni watu ambao wako katika miaka 50 na kitu.
50 na.
Badala yale mapenzi yazidi sasa ya uzeeni, huyu bwana anaona mama hataki bwana. Ona, sasa huyu mama anakimbia kwenda kuchokora wale wadogo ambao ni wafanyikazi, ni wale wa house girls wa majirani, anaanza kuchoka na hii nyumba yake. Kwa hivyo ninavyozungumza ni hivi, ni kila mtu awe na jukumu kwa mwenzake. Lakini unavyoona hizi ndoa zinavyokwenda, wanangu wapenzi mnaonisikiza, nendeni mkashauriwe na wale ambao ni wakubwa zenu. Lakini ndoa si watu uone na mtu wiki mbili mshaachana.
Unajua kitu cha msingi, kabla hujaoa unahitajika we mwenyewe ujitambue. We mwenyewe ujitambue ni nani, furaha yako ni ipi, changamoto zako ni zipi, wewe binafsi. Alafu ukishajitambua, nyinyi wawili mkipatana mutambuane sasa. Kwa huyu ujue changamoto zake ni zipi, furaha zake ni zipi, dhiki zake ni zipi. Ndio mulete hichi kiunga sasa cha kwamba haya mambo muyaoanishe. Lakini sasa mimi nikiwa naja katika ndoa na najitambua mimi, lakini nimejilindia yale yangu na yale yako yabaki yako. Sasa pale tayari hapana ndoa. Kitu chengine ni hata mahaba ya mwenzako unafaa kuyajua pia. Na wakati watu wana date, mahaba watu wanafichana, unajua. Kwa sababu saa nyingine msichana pia anapenda zaidi umtambue kwa kumtafuta.
Mkala, labda nikukatizia hapo kidogo, na hizi ndoa za kupangiwa,
Sasa wajua mara nyingi ndoa ya kupangiwa mtasoma mkiwa ndani ya ndoa.
maanake watu wanasema
Na lazima kutakuwa na mmoja atakuwa kama mfungwa. Manake atakuwa anajaribu kuridhisha watu fulani katika kuikubali ile ndoa. Amejikataa akajivika wewe. Sasa ni bahati yako inapotokea ile. Lakini akija na wewe anatarajia wewe utajivika yeye, si unaona kutakuwa na shida. Lakini mara nyingi tuseme mtu anaweza kuwa labda anafanya kazi Arabuni na akaambiwa tutakutafutia mke. Na ule mke akishapatikana ataozwa, na ule mke ukipeleleza sana katika yale mazingira atakayoishi atakuwa ni kama analindwa, atakuwa anapewa na kama mtu ambaye atakuwa anakwenda naye kila mahali, alafu yule bwana atarudi zake Uarabuni. Sasa unaona itakuwa huyu msichana ameamua akatae maisha yake yote kwa sababu ya ndoa na kwa sababu ya kumridhisha yule mwanamume. Sasa ni iwe hivyo, lakini isipokuwa hivyo patakuwa hapana ndoa, maana lazima mtatatizana.
Bi Msafwari amesema kwamba ndoa za sasa kidogo ziko hatarini.
Sana
Je, unadhani kwamba teknolojia pia zimechangia?
Teknolojia na pia mimi niongeze tu jibu kwa moja.
Manake inazidi ku advance.
Na ngoja niongeze tu hapo juu. Au ameuliza teknolojia au ni watu kutojuana vyema.
watu kutojuana.
Maanake kila mtu ana haraka ya kuwa jamani Lulu ameolewa na mimi nimeolewa, acha pia mimi niolewe.
Mimi pia nataka
Mwingine jamani unajua sasa siku zaenda, acha mimi niolewe.
Haya, hiyo honeymoon bado tuko. Mwingine sasa tena ameoa, hivyo ni kesi za hii wiki iliyopita. Alipotoka honeymoon, kwanza siku ile ile ya kwanza wanatoka wanasafiri, bwana anapiga simu anauliza, wajua dawa yote ya kupanga kuzazi.
uzazi.
Sasa yule mtu anamwambia nini, mimi sitaki watoto saizi. Msichana wa bibi harusi washangaa, hataki tena tuzae. Sasa huyu mwanamke anashangaa, leo ni siku ya kwanza ndio tuwasafiri, bwana anauliza madawa, mpaka akapitia mahali akaambiwa hizi tembe utumie. Sasa huyu mwanamke amekaa mpaka mwaka waishi, bwana amesema endelea hivyo hivyo. Sasa mtu atasema kwani nilikuwa nimeolewa nifanye nini? Na hivyo sasa ndoa ndio hivi yavunjika. Msichana anasema basi kama ni hayo mimi sitakaa na mume, nafanya nini? Naondoka narudi kwetu. Sasa ndio utashindwa mwanangu mpenzi. Nasema kwamba kusema kweli bado watu vijana hawajamakinika akili. Na lingine tena lile ambalo mimi nimekuwa nikiliona mwanangu ni ile harusi ya kwamba kila kitu wafanyiwa, kila kitu wafanyiwa, kuanzia pesa za kwenda kutoa mahari mpaka vazi la harusi mpaka nguo gauni ya bibi harusi. Wakuta kwamba kila kitu kile changu haukufanya we mwenyewe mwanamume, hukujukumika we mwenyewe kujua kwamba jamani, hivi mimi wiki ijayo nao kutatakana kitanda, kutatakana jiko, kutatakana kitu fulani.
Kugharamika.
Sasa we pale kazini uliko ama kule kanisani uliko ni michango. Michango hii, kuna watu wanaambiwa watoe shilingi 10,000 10,000, mtatoa, utakuta kwamba hapo hapo ndo mtakwenda kwa bibi kwao, hapo hapo ndo mwenda kununua mavazi, hapo hapo ndo mwangalia extension, mtaenda upande gani? Sasa utakuta kwamba mwanamume amepewa wa kupewa, hajui gharama za uchungu wa kuoa nini. Zamani zetu sasa tulikuwa kama mtu shapendana na mtu, kuna vipuli vilikuwa vya square square square, sijui kama mlipata vya dhahabu. Basi ukishanunuliwa vipuli kama vile ndio unajua hapa tayari nishavipata hivi vipuli ni sawa. Siku hizi kila kitu chafanywa na mchango.
Wanangu wapenzi, sikatai kwamba watu hawachangiwi, lakini hebu changiwa ile ambaye mtakwenda kula nyote, lakini ile mke ng'ang'ana peke yako, nenda kwa wazazi waambie, jamani mimi hapa ndipo najikuna na
Unajua anaposema mchango, yani hata kuna ile kutarajia kwamba wewe ukitangaza tu unataka kuoa, basi una yale matarajio kwamba family yani itakuchangia. Yani ni kambi imekuwa ni lazima yani sasa.
Ehe. Ha.
Unajua yani ni kitu kiko automatic kwa sababu naoa nini nifanyiwe. Yani mimi yani kwa jinsi nilivyokuzwa yani ni makosa sana. Mimi atakikana naoa nijipange, hata kama deni litakuwa langu liwe langu. Lakini si niwe na tarajio ya kwamba nitaanza kumsumbua Kanze, Lulu, Bi Msafwari, oi jamani, jamani basi harusi ishafika. Unajua yani mazingira ya kuwa yani mpaka kuna wengine unawatia dhiki kisa na maana unaoa.
Na walazimishwa kwa mitindo.
Unaona?
Walazimishwa.
Lakini
Hata kuna mwingine ananipigia simu ati Bi Msafwari, unajua wewe ni mgeni wa heshima. Wa nini? Naoa. Waoa mimi ni mgeni wa heshima kufanya nini? Mimi ndio unaniolea. Maliza yako. Nataka kuambia kuna njia ya kutafuta pesa jamani. Lakini kama ni mambo ya kuwa ng'ang'ana wewe mwanamme, ujue umeng'ang'ana. Hivi vya ubwete ndio ndoa hazidumu.
Unaona hii ndoa ikiwa changa, kitu cha msingi uingie na ujue umekwenda kusoma. Usiingie na wewe uwe mwalimu kabisa, hiyo yani haitatoboa.
Ndio moja.
Lazima uingie katika ile ndoa na utake kujua huyu mwenzangu yukoje na haya mambo yake, mapungufu yake na nguvu zake zitaoana vipi na hii hali yangu.
Ujue umeingia chekechea haswa. Yakoje?
Lakini wewe unakuja wewe yani tayari uko kama prefect katika ile ndoa. Yani wewe unamsoma mwenzako, unamkanya mwenzako, yani huyu mwenzako ndio mwenye matatizo tu, wewe hauna. Sasa saa nyingine jiangalie pia wewe kwanza kasoro zako na uzuri wako kabla ya kuangalia ule mwenzako.
Haya, wacha tuende mapumziko alafu tarudi.
Na Kanze, haimaanishi ukiwa na miaka 30 ati umekomaa. Haimaanishi ukiwa na miaka 20 umekomaa. Kukomaa ni busara na ni uvumilivu.
Kabisa.
Huko ndio kukomaa.
Haya, tutataka tupumzike kidogo tuchukue matangazo kutoka upande wa pili wa studio, lakini tubaki na swali hili. Anasema Steve, anasema anaitwa Steve na yeye alioa na harusi na baadaye akapata kuwa bibi yake bado ana uhusiano na yule boyfriend wake wa kitambo.
Wa kwanza.
Sasa hajui mtoto ni wake au mtoto ni wa boyfriend.
Hapo sasa.
Na sura zifanani.
Tafakari hayo mtazamaji.
Hata nda DNA.
Tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Sende DNA. Moto za ndoa changa, na ndani ya studio Bi Msafwari na Mkala tayari wamerudi. Karibuni sana.
Asante.
Masaka.
Jioni ya leo mtazamaji, tulikuwa tunataka kuangazia ndoa changa, maanake tuliweza kupata arafa tulipokuwa mapumzikoni kuhusu changamoto wanazopitia wanandoa wachanga.
Wachanga.
Na pia hapo tumeona kwanza kuna mmoja anasema miezi 3 tu baada ya kuolewa kwamba mume wake alianza kutumia simu yake kuandikiwa na wanawake wengine simu message, na wakati huo nilikuwa mjamzito. Na badala ya yeye kunipeleka hospitali alikuwa ananiuliza pesa ya kupeleka maiti yetu kwetu ni ngapi? Miezi 3 Bi Msafwari.
Sasa hata huyo wa miezi 3 amejaribu. Wanangu wapenzi, siku hizi kuna mambo. Kuna mwingine waliachana na mke baada ya wiki 2. Na wiki 2 wametoka wameenda honeymoon, waliporudi huyu mwanamke katika hiyo honeymoon waliokwenda, simu yalala kifuani.
Wiki walifanya harusi kabisa, wakalisha na keki kila kitu.
Sasa siku hiyo sijui ilitokea ni bahati gani tu simu ikabakia chini, ikalia, bwana akashika. Anamwambia fulani uko wapi? Sasa akauliza kwani wewe ni nani? Akanambia mimi ni mume wa fulani, huyo fulani ambaye ni mke wake. Anamwambia ni harusi iliyofanywa kanisani. Sasa huyu bwana akasema, kwani huyu mwanamke ana bwana? Sasa kidogo alipotoka akamwambia, ai, hebu shika hii simu. Akaanza kuulizwa na bwanake, uko wapi? Sasa huyu bwana akatatizika tena sana. Yule bwana akaniambia, nakuhakikishia huyo ni mke wangu, niko na watoto wawili, na kama huamini nikutumie picha. Hivyo wewe ulimuoa lini? Wiki 2 zilizopita. Na nataka kukwambia katika harusi hiyo ya kuchangiwa kwa ukubwa na kanisa, harusi ilibakia kwamba watu wafanye nini? Waachane. Baada ya wiki ngapi? 2. Sasa mimi nashangaa wakati mtu anapokwenda kuoa mpaka wewe mwanamke mwachane baada ya wiki 2, wewe unaoa mke wa mke wa mtu. Lakini saizi unajua mambo ya hizi harusi, ndoa zinazovunjika zinanishangaza, maanake zimekuwa na gharama kubwa na kwa kuharibika ni haraka. Maanake ziko na gharama kubwa sana. Sasa unakuta kwamba sasa huyu alikuwa akilala na simu ili kwamba ana communicate na bwanake, na huku alikwenda akapatiwa mazawadi kwamba ni mke wa fulani. Sasa nikauliza, jamani, huu urafiki ulikuwa ni wa siku ngapi? Anasema walimaliza nusu mwaka.
Katika huo urafiki hapa hapo ni kuingia kwenye ndoa. Kijana ukimwangalia ni kijana ambaye kidogo miaka ilikuwa inavuka kidogo ya kufanya nini, ya kuoa. Lakini mtu amekutia hasara kama hiyo, mmeenda honeymoon, mkirudi harusi inavunjika. Na nataka niwaambie ni vile basi nyinyi hawa watu hamuwaoni. Wale ninawaona katika hizi ndoa changa hata utashangaa. Kwa sababu mambo mengine ni ya kipuzi kipuzi tu, na mengi zaidi yanachangiwa na nini? Na simu. Hasa ni vyema watu waelewane kabisa, tutakapokuwa tunaoana hii simu tutaitumia kivipi? Maanake hii simu ndio kuleta matatizo yote. Na pale siku ile nilikuwa nimewaambia wanangu wapenzi, watu kama wameoana, ya ule urafiki wa kitambo ni wewe mwanamke uache na mwanamume uache. Maanake nyinyi mmeungana, mmekuwa ni kitu kimoja. Alafu kama ni kutafuta marafiki, tafuteni marafiki wale wako na experience kwa ndoa. Lakini kama itakuwa leo kanza umeenda harusi, kesho uko na wale wale marafiki ambao hawajaolewa bado, mkala labda umeoa, kesho uko na marafiki wale wale ambao utakuwa hauwezi kubadilika ukawa kama ni mtu ambaye amekuwa. Sasa na hili kitu kinanishangaza ni hivi, wewe ushaamua kwamba huyu ni wangu, kwa nini kutuma ujumbe kwa wale wa zamani? Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nasema kwamba hamtabadilika, manake tumezungumza na nasema Mungu kwa nini aliniweka katika hichi kizazi ambacho hakielewi? Manake naona kama utapendaje watu wawili? Utapendaje huku uko na mume amekuoa, huku kuna mtu unawasiliana naye? Na kila siku nawaambia hapa kwamba huwezi kupenda wanaume wawili, na mwanamume usidanganyike, huwezi kupenda wanawake wawili sawa. Huu ni uongo kabisa. Penzi lile la kimungu linaenda kwa mtu mmoja tu, au yukoje au yukoje. Ndio pale wakasema love is blind. Maana utakuwa kwamba pale ulipo ulifika, ulikita mizizi hata usikii. Lakini kukiwa kuna
Kwa hiyo wanasema wale watu wanawake wawili, kuna mmoja yapendwa zaidi mke mwingine,
lazima hata nikwambie pale pale yule kwa mfano kama kuna mtu ambaye akona mke, sasa tuchukulie mtu akona nani na mke na ameenda kuanza mahali pengine, lazima kuna kitu amekichukia hapa.
Useme kitu.
Maana huwezi kwenda tu kila kitu kiko sawa alafu ushtukie kwamba umeenda. Kuna mambo mara mbili, kuna mambo mengine yanatokezea hivi, kuna mambo yanaingia kwa nyumbani yakuwe kwamba yani sasa ni kama mmezoeana. Yule mwanamke hajui jukumu lake kwa yule mume ni nini. Sasa yule mwanamume ataenda tu, unajua niliwaambia siku moja wanaume hawatongozi, wanaume ndio hutongozwa. Sasa huyu mwanamume umemchukulia ile kwamba mwanamume roho yake amechoka, ametoka ameenda nje. Akienda nje kule kuna majaribio mengi. Sasa atakwenda kujaribu tu kama kupiga roho nini pasi. Lakini atakapokwenda ni kupiga roho pasi ashanaswa. Sasa akifika pale, huku mke yuko nyumbani, huku pale huyu anamwambia mimi nilizaa. Sasa utaanza kugawanya rent, wapeleka huku, huku naye wataka kula, wataka watoto nini. Sasa waanza kuona ile mabadiliko, mbona mimi sikuelewi? Sasa kuna wale walioa kwa bahati mbaya, alikwenda tu kwa sababu ya kwamba alikosa furaha ndani ya nyumba akaenda kujaribu.
majukumu mengine.
Na kuna wale ambao wamekaa sasa, naona kuna ile umri unaenda kwamba umefika kwamba mama labda amefika menopause. Hawa bado ni watu ambao wako katika miaka 50 na kitu.
50 na
Badala yale mapenzi yazidi sasa ya uzeeni, huyu bwana anaona mama hataki bwana. Ona, sasa huyu mama anakimbia kwenda kuchokora wale wadogo ambao ni wafanyikazi, ni wale wa house girls wa majirani, anaanza kuchoka na hii nyumba yake. Kwa hivyo ninavyozungumza ni hivi, ni kila mtu awe na jukumu kwa mwenzake. Lakini unavyoona hizi ndoa zinavyokwenda, wanangu wapenzi mnaonisikiza, nendeni mkashauriwe na wale ambao ni wakubwa zenu. Lakini ndoa si watu uone na mtu wiki mbili mshaachana.
Unajua kitu cha msingi, kabla hujaoa unahitajika we mwenyewe ujitambue. We mwenyewe ujitambue ni nani, furaha yako ni ipi, changamoto zako ni zipi, wewe binafsi. Alafu ukishajitambua, nyinyi wawili mkipatana, mutambuane sasa. Kwa huyu ujue changamoto zake ni zipi, furaha zake ni zipi, dhiki zake ni zipi. Ndio mulete hichi kiunga sasa cha kwamba haya mambo muyaoanishe. Lakini sasa mimi nikiwa naja katika ndoa na najitambua mimi, lakini nimejilindia yale yangu na yale yako yabaki yako. Sasa pale tayari hapana ndoa. Kitu chengine ni hata mahaba ya mwenzako unafaa kuyajua pia. Na wakati watu wana date, mahaba watu wanafichana, unajua. Kwa sababu saa nyingine msichana pia anapenda zaidi umtambue kwa kumtafuta.
Mkala, labda nikukatizia hapo kidogo, na hizi ndoa za kupangiwa,
Sasa unajua mara nyingi ndoa ya kupangiwa mtasoma mkiwa ndani ya ndoa.
maanake watu wanasema
Na lazima kutakuwa na mmoja atakuwa kama mfungwa. Manake atakuwa anajaribu kuridhisha watu fulani katika kuikubali ile ndoa. Amejikataa akajivika wewe. Sasa ni bahati yako inapotokea ile. Lakini akija na wewe anatarajia wewe utajivika yeye, si unaona kutakuwa na shida.
Lakini mara nyingi tuseme mtu anaweza kuwa labda anafanya kazi Arabuni na akaambiwa tutakutafutia mke. Na ule mke akishapatikana ataozwa, na ule mke ukipeleleza sana katika yale mazingira atakayoishi atakuwa ni kama analindwa, atakuwa anapewa na kama mtu ambaye atakuwa anakwenda naye kila mahali, alafu yule bwana atarudi zake Uarabuni. Sasa unaona itakuwa huyu msichana ameamua akatae maisha yake yote kwa sababu ya ndoa na kwa sababu ya kumridhisha yule mwanamume. Sasa ni iwe hivyo, lakini isipokuwa hivyo patakuwa hapana ndoa, maana lazima mtatatizana.
Bi Msafwari amesema kwamba ndoa za sasa kidogo ziko hatarini.
Sana.
Je, unadhani kwamba teknolojia pia zimechangia?
Teknolojia na pia mimi niongeze tu jibu kwa moja.
Manake inazidi ku advance.
Na ngoja niongeze tu hapo juu. Au ameuliza teknolojia au ni watu kutojuana vyema.
Watu kutojuana.
Maanake kila mtu ana haraka ya kuwa jamani Lulu ameolewa na mimi sijaolewa, acha pia mimi niolewe.
Mimi pia nataka
Mwingine jamani unajua sasa siku zaenda, acha mimi niolewe.
Haya. Haya. Hiyo honeymoon bado tuko. Mwingine sasa tena ameoa, hivyo ni kesi za hii wiki iliyopita. Alipotoka honeymoon, kwanza siku ile ile ya kwanza wanatoka wanasafiri, bwana anapiga simu anauliza, wajua dawa yote ya kupanga kuzazi.
Uzazi.
Sasa yule mtu anamwambia nini, mimi sitaki watoto saizi. Msichana bibi harusi washangaa. Hataki tena tuzae. Sasa huyu mwanamke anashangaa, leo ni siku ya kwanza ndio tuwasafiri, bwana anauliza madawa, paka akapitia mahali akaambiwa hizi tembe utumie. Sasa huyu mwanamke amekaa mpaka mwaka waishi, bwana amesema endelea hivyo hivyo. Sasa mtu atasema kwani nilikuwa nimeolewa nifanye nini? Na hivyo sasa ndoa ndio hivi yavunjika. Msichana anasema basi kama ni hayo mimi sitakaa na mume, nafanya nini? Naondoka narudi kwetu. Sasa ndio utashindwa mwanangu mpenzi. Nasema kwamba kusema ukweli bado watu vijana hawajamakinika akili. Na lingine tena lile ambalo mimi nimekuwa nikiliona mwanangu ni ile harusi ya kwamba kila kitu wafanyiwa. Kila kitu wafanyiwa. Kuanzia pesa za kwenda kutoa mahari mpaka vazi la harusi mpaka nguo gauni ya bibi harusi. Wakuta kwamba kila kitu kilichangwa. Haukufanya we mwenyewe mwanamume, hukujukumika we mwenyewe kujua kwamba jamani hivi mimi wiki ijayo naoa, kutatakana kitanda, kutatakana jiko, kutatakana kitu fulani.
Kugharamika.
Sasa we pale kazini uliko ama kule kanisani uliko ni michango. Michango hii kuna watu wanaambiwa watoe shilingi 10,000 10,000. Mtatoa, utakuta kwamba hapo hapo ndo mtakwenda kwa bibi kwao, hapo hapo ndo mwenda kununua mavazi, hapo hapo ndo mwangalia extension, mtaenda upande gani? Sasa utakuta kwamba mwanamume amepewa wa kupewa, hajui gharama za uchungu wa kuoa ni nini. Zamani zetu sasa tulikuwa kama mtu shapendana na mtu, kuna vipuli vilikuwa vya square square square. Sijui kama mlipata vya dhahabu. Basi ukishanunuliwa vipuli kama vile ndio unajua hapa tayari nishavipata hivi vipuli ni sawa. Siku hizi kila kitu chafanywa na mchango. Wanangu wapenzi, sikatai kwamba watu hawachangiwi, lakini hebu changiwa ile ambayo mtakwenda kula nyote, lakini ile amke ng'ang'ana peke yako, nenda kwa wazazi waambie jamani mimi hapa ndipo najikuna na
Najua anaposema mchango, yani hata kuna ile kutarajia kwamba wewe ukitangaza tu unataka kuoa, basi una yale matarajio kwamba family yani itakuchangia tu. Yani ni kambi imekuwa ni lazima yani sasa. Wajua yani ni kitu kiko automatic kwa sababu naoa nini nifanyiwe. Yani mimi yani kwa jinsi nilivyokuzwa yani ni makosa sana. Mimi atakikana naoa nijipange, hata kama deni litakuwa langu liwe langu. Lakini si niwe na tarajio ya kwamba nitaanza kumsumbua Kanze, Lulu, Bi Msafwari, oi jamani, jamani basi harusi ishafika. Wajua yani mazingira ya kuwa yani mpaka kuna wengine unawatia dhiki kisa na maana unaoa.
Na walazimishwa kwa mitindo.
Unaona?
Walazimishwa.
Lakini
Hata kuna mwingine ananipigia simu ati Bi Msafwari, unajua wewe ni mgeni wa heshima. Wa nini? Naoa. Waoa mimi ni mgeni wa heshima kufanya nini? Mimi ndio unaniolea. Maliza yako. Nataka kuambia kuna njia ya kutafuta pesa jamani. Lakini kama ni mambo ya kuwa ng'ang'ana wewe mwanamume, ujue umeng'ang'ana. Hivi vya ubwete ndio ndoa hazidumu.
Unaona hii ndoa ikiwa changa, kitu cha msingi uingie na ujue umekwenda kusoma. Usiingie na wewe uwe mwalimu kabisa, hiyo yani haitatoboa.
Ndio moja.
Lazima uingie katika ile ndoa na utake kujua huyu mwenzangu yukoje na haya mambo yake, mapungufu yake na nguvu zake zitaoana vipi na hii hali yangu.
Ujue umeingia chekechea haswa. Yakoje?
Lakini wewe unakuja wewe yani tayari uko kama prefect katika ile ndoa. No. Yani wewe unamsoma mwenzako, unamkanya mwenzako, yani huyu mwenzako ndio mwenye matatizo tu, wewe hauna. Sasa saa nyingine jiangalie pia wewe kwanza kasoro zako na uzuri wako kabla ya kuangalia ule mwenzako.
Haya, wacha tuende mapumziko alafu tarudi.
Na Kanze haimaanishi ukiwa na miaka 30 ati umekomaa.
Haimaanishi ukiwa na miaka 20 umekomaa. Kukomaa ni busara na ni uvumilivu.
Kabisa.
Huko ndio kukomaa.
Haya, tutataka tupumzike kidogo, tuchukue matangazo kutoka upande wa pili wa studio, lakini tubaki na swali hili. Anasema Steve, anasema anaitwa Steve na yeye alioa na harusi na baadaye akapata kuwa bibi yake bado ana uhusiano na yule boyfriend wake wa kitambo.
Wa kwanza.
Hasa hajui mtoto ni wake au mtoto ni wa boyfriend.
Hapo sasa
Na sura zifanani.
Tafakari hayo mtazamaji.
hata enda DNA.
Tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Sende DNA.